Qalu a innaka la anta Yusuf qala ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alayna innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Qalu tallahi laqad atharaka Allahu alayna wa in kunna lakhati'in. Qala la tathriba alaykum al-yawma yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Idhhabu biqamisi hadha faalquhu ala wajhi abi ya'ti basira wa'tuni biahlikum ajma'in. Walamma fasalat al-'iru qala abuhum inni la ajidu riha Yusuf laula an tufannidun. Qalu tallahi innaka lafi dhalalikal qadim. Falamma an jaa al-bashiru alqahu ala wajhihi fartadda basira. Qala alam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Qalu ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in. Qala sawfa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim. Falamma dakhalu ala Yusufa awa ilayhi abawayhi وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. ربي قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرانا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشف به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tumeelezea namna gani Nabii Allah Yusuf alijitambulisha kwa ndugu zake. Baada ya kujitambulisha, walipotambuana, walipojuana, ikawa sasa ni lazima wale wakubali makosa walomfanyia ndugu yao. Lakini Mwenyezi Mungu atueleza hali ya binadamu wako tofauti. Kuna binadamu ukimkosea, tuliwahi kuelezea katika baadhi ya darasa, kuna watu ni tabu kukasirika, na wakikasirika ni haraka kusamehe. Na kuna watu ni tabu kukasirika, na wakikasirika si haraka kusamehe. Na kuna watu ni haraka kukasirika na ni haraka kusamehe. Na kuna watu ni haraka kukasirika, si haraka kusamehe. Yeye hasira mbembe, tena mwenyewe ukwambia bwana, mimi hasira zangu mbembe, msamaha ndio uko mbali. Mtume swalla sallam asema mbora wao ni yule ambaye kwamba ni tabu kukasirika, yani mfanyalo Binadamu huwa humlaumu mtu kama huyu, lile ni gombe halielewi. Huyo ndiye kiumbe. Sasa kuna watu ni tabu kukasirika, na wakikasirika, wa idha ma ghadhibu hum yaghfirun. Mwenyezi Mungu asema wakikasirika haraka kusamehe. Hawa ndio watu bora hawa. Yaani si rahisi kukasirika, na akikasirika haraka husamehe. Kwa nini? Wajua siku zote anayekuweka hasira moyoni yeye aumia kuliko ule anayemkasirikia. Ule umkasirikia pengine hata habari hana, yeye amekuudhi na yeye mwenyewe bukhair wa 50 fi qararin makin makini. Wewe sasa waumia wewe, yeye mwenyewe hata habari hana. Sasa na wewe ilikuwa yatakiwa kama una akili sie lengo ukasirike, usikasirike siku zote. Sikiliza kwa makini, siku zote ukitaka kumkasirisha anayekukasirisha usikasirike. Sijui umenifahamu? Si yeye lengo ni kukasirisha wewe, wewe zidi kuteka. Huyu ni mfanyalo hakasiriki, yeye ukasirika yeye. Yeye lengo ni kukufikishia wewe hasira, ni kukufikishia wewe pressure. Sijui nimfanyaje hili, sijui binadamu aina gani hili, si hili hata punda si. Sasa yeye ukasirika yeye kwamba wewe hukasiriki. Sasa unapokasirishwa ukakasirika, khalas umemfikishia lengo le atakaye. Na ukweli ni hunu, hakuna, sikiza kwa makini, hakuna anayekasirishwa, bali mtu hukasirika yeye, bali mtu hukasirika yeye mwenyewe. Kivipi? Sababu kukasirika ni maamuzi. Kukasirika nini? Ni maamuzi, na hakuna awezao kukuamulia wewe. Mimi nitakupa mfano utanielewa. Kila mmoja hapa ana rafiki yake. Sisi kule kwetu Lamu husema huyu ni rafiki yangu, hupokonyana za midomoni. Vipi? Yaani rafiki muloshibana. Wajua hakuna kitu kibaya kama mtu umetia chakula aje akutoe ndani ya. Lakini kuna mwenzako, bwana mimi sijapata nyama, hebu pana mimi, akakuitoa ndani ya mdomo. Bwana huyu anadhihaka kweli. Wewe ukacheka. Sasa ule huitwa ni rafiki muloshibana, mmefika hadi mpaka mwaweza kupokonyana viliomo ndani ya midomo. Si kila mmoja anaye rafiki yake ambaye kwamba wamekinaiana naye. Wewe huna rafiki? Unaye? Wewe? Yaani kuna mtu ana rafiki yake aweza kumwambia neno hata sikasirike, neno pengine baya akacheka. Mathalan, wewe wazungumza na rafiki yako, ule rafiki yako akamwambia bwana, story gani hizo za kijinga? Haya bwana, kama za kijinga mimi lakini nakwambia kweli, wewe ukacheka. Amekwambia story za kijinga lakini wewe ukacheka. Kwa nini ucheke? Kwa sababu yule aliyokuambia ni nani? Ni rafiki yako. Mwingine akaja akazungumza na wewe akakwambia bwana, mimi naona niita na mazungumzo ya maana, kumbe story za kijinga, mimi mjinga. Ukakasirika. Yule alikwambia mjinga hukukasirika, huyu amekwambia mjinga ukakasirika. Sasa je, maamuzi ya kukasirika ni yeye alikuamulia au ni yeye mwenyewe uliyachukua? Nyi hamuko, mmefunga Alhamisi leo. Tutawekea naftari sasa. Mmoja amekwambia wacha ujinga ukacheka, ni rafiki yako. Mwingine akakwambia wacha ujinga ukataka kupigana na yeye. Sasa kule kukasirika ni yeye alokupa maamuzi ya kukasirika au ni maamuzi ya kukasirika umejichukulia mwenyewe? Umejichukulia yako mwenyewe. Kwa hiyo ni hakika hakuna anayekasirishwa. Maamuzi ya kukasirika mtu hujiamulia yeye mwenyewe. Sema fulani ameniambia jambo fulani, kama sikujikaza ningemkasirikia vibaya. Ona maamuzi, aliamua asifanye nini? Asikasirike. Na ndio ukaona wanasiasa mtu tatukanwa mpaka aitwe si mume, wewe fulani si mume, na yeye hata habari hana. Kwa sababu gani? Hakuamua kukasirika. Lakini ingekuwa anao ile chembe chembe ya uungwana, kwamba muungwana hakubali kutukanwa. Yani mimi hichi kiti Kifanye mpaka mimi niitwe mwanamke? Sikitaki tena kiti hichi, lakini potelea mbali, kiti muhimu, na nifanywe mimi mwanamke, na niozeshwe, na nifungishwe nikaha, hakuna neno, uradhi yote nini. Hataki kutukua maamuzi ya kukasirika. Lakini yeye kesho akipata kiti, hebu nenda tena mwambie ile ile kauli, uangalie kama hakutii ndani. Sasa tofauti nini? Pale hakutaka kutukua maamuzi, wewe unatolea maneno namna hiyo, usinikasirisha. Mimi sijakukasirisha, ni wewe mwenyewe umeamua kutukua maamuzi ya nini? Hasira. Sasa Nabii Allah Yusufu aliudhiwa na ndugu zake, lakini hakutaka kutukua maamuzi ya hasira. Ndio akawaambia la tathriba alaikum, hakuna kulaumiana tena, kwisha. Chembecho Waswahili, yalopita sindwele, tugange yajayo, achana nayo hayo, kwisha. Sasa nielezeni hali ya baba iko vipi? Wale wakamzungumzia baba, hali yake taabani, kuanzia siku sisi tulipompelekea kanzu, tukamwambia baba, mwanao tulimuata sisi, tukaenda tukacheza, tukirudi ameliwa na kondoo, ameliwa na mbwa mwitu, imebakia hii kanzu. Manake mbwa mwitu alikuja akaivua na kanzu, akaenda na Yusuf, kanzu ikabakia pale pale. Ilikuwa raha. Waarabu wana msemo wasema, idha kunta kadhuban fakun dhakura, ukiwa mrongo basi jua na kupanga ule urongo, manake usemao nao wana akili. Wewe ukiwa mrongo jua wazungumza na watu nao wana akili. Na haya hutokea sana kwa hawa wanasiasa, waja wakatupanga panga, utuona sisi hatuna akili, lakini twaja kuwashika mbeleni. Wewe si umetuambia kitu kadhaa, nyinyi si mmetuambia kadhaa, huwaje sasa ikawa kadhaa? Niwape mfano mfupi. Mfano mfupi, juzi kabla uchaguzi, huyu vice chairman wa IBC, yule mwanamke aitwa nani? Ha? Cherera, alikuja kutoka Athena, Greece kule kwenda kuhakikisha zile ballot paper. Kama makumbuka nyinyi mwafuatilia habari, sawa? Akasema huko airport, iko mpaka leo klipu. Yeye akasema tumekwenda timu ya watu 13 kwenda kuhakikisha zile ballot paper ziko sawa sawa, tuko ziko na si wao tu kama IBC, na kila chama cha Wajackoyah, cha Kenya Kwanza, cha Umoja Kenya, sijui lingine Azimio, kila mtu alipeleka delegation yake kwenda kufanya nini? Kushuhudia. Wakirudi wakasema kila kitu kiko sawa. Huwaje wewe umekwenda kule kushuhudia, alafu ije kuna magavana ya sehemu mbili na wamekaa kule muda wa siku 7. Kenya magavana ni 40 na kitu tu. Yaani nyinyi mulikuwa mkiketi mkifanya nini? Sijui muko na mimi hapa? Sijui mmenifahamu? Sasa wewe uje kutuelezea ni sawa. Kisha leo kisha mwaja nyinyi IBC mwasema ballot paper zimekuwa haziko sawa, Malindi za Mombasa zina watu wa Kilifi. Nyinyi mlikwenda kufanya nini kule Athena? Kula pare? Wajua ingekuwa ni MCA ingekuwa kidogo kwenye akili yaingilika ni wengi, lakini magavana simuona mambo ya kuteza shere. Sasa unapozungumza na watu, jua wale unaozungumza nao na wao wako na nini? Akili. Naambia sijui kumetokea ilitokeaje mistake na nyinyi mlikwenda huko mkahakikisha wakosa ni nani? Kama zilikuwa zililetwa mkaziangalia hapo, nyinyi mmekwenda mpaka huko, wakulaumiwa ni nani?
Yeye yule atukue jukumu, kama ni pesa nyingine atoe mfukoni, wasile tena pesa zetu, hii ni haki yetu. Sasa mara nyingi mtu anapozungumza haweki kwenye akili. Nyinyi mmekuja mmemwambia baba mbwa mwitu amemla Yusuf, lakini kanzu amekubakishia hii. Mbwa mwitu mzuri yule. Baba alipoipata ile kanzu, khalas, kilio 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 mpaka mato yakapotea. Kwa hiyo nyinyi babangu amepotea mato kwa ajili ya nini? Sababu ilikuwa nini? Mimi nimewaelezea wale ndugu za Yusuf, si walikwenda na Yusuf? Waliporudi nyumbani walirudi na nini? Shikeni hapo. Waliporudi nyumbani walirudi na nini? Kanzu. Baba alipopewa kanzu, baba aliwapa wao Yusuf. Wao waliporudi hawakumkabidhi baba yao Yusuf, wamemkabidhi nini? Kanzu. Baba kawa hana cha kumpumbaza, ila ameketi na kanzu ya nani? Ile kanzu ya Yusuf ndio ikawa kila siku akiiona yualia mpaka ikampoteza mato. Ilomliza nini? Kanzu. Kanzu yamfanya amkumbuke nani? Yusuf. Tuko hapa. Haya, hali ni hiyo. Haya, idhhabu biqamisi hadha. Kwa bahati nzuri, wale ndugu, si kuna mmoja alibakia kule? Wale ndugu, si kuna mmoja alibakia kule Misri aliposhikwa Binyamin? Au mmeshasahau hichi kisa? Yule alobakia ndiye yeye alotukua kanzu wakati Yusuf alipoliwa akampelekea babake. Ikabidi aseme, ya Yusuf, mimi ndo nilompa baba kanzu ya majonzi, na leo mimi ndo nitampelekea baba kanzu ya furaha. Subhanallah. Mwenyezi Mungu saa ingine hujalia lile lile shimo uloingia wewe ukaanguka, lile lile ukatoka guu, henda ukateguka, lile lile shimo guu likarudi mahala pake. Wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Kanzu ndio ilomkosesha mato, na hii kanzu mpelekeni, ata mato yatarudi. Si mato alipotezwa na kanzu? Mato yatarudishwa na kanzu. Subhanallah, subhanallah. He, wanazuoni wanazungumza, wanasema hakuna kitu kinacho affect mato kama huzuni, na hakuna kitu kinacho yapa mato power kama furaha. Wale watu niliwaelezea hapa, mimi nilienda Tanzania, Arusha. Ukitoka Arusha kuna mkoa waitwa mkoa wa Nyamara, Babati, Galapo, mpaka Kondoa. Zile sehemu tumeenda karibia siku 6 vijijini, tumeona watu wawili tu va miwani, na mmoja tukapata kumbe alipekwa kwenda kusoma Dar es Salaam, aliishi mijini na mwingine alikwenda Maka akarudi na umakamaka. Nini wale watu kule wameketi hawana stress, stress free, waketizie mashamba wao, hamu yao kuswali, kula, kulala, basi. Hawana hamu sijui ya nini wala ya nini wala, mato yao yako 6 kwa 6. Sio sisi hapa tukuzie mambo tele kitwani, tumeitweka mambo zaidi ya uweza wetu. Hivi sasa kuna watu wana hamu sijui kutatolewa uamuzi gani sijui. Wewe usikuwe na hamu, wewe kuwa na uhakika ya mambo moja tu, Masha Allahu kana, basi alitakalo Mungu ndilo litakalo. Hata wakafanya nena, lakini jamaa ameenda mbio, si mbio zipatishazo, ni wamatashauna illa basi. Wewe usiwe na hamu tena, wewe subiria mziki tu, wewe subiria, utaitia hamu, mwishowe litakuwa lile lile alolipanga yeye, hakuna jingine.
Sijui itakuwaje, sijui itakuwaje. Itakuwa vile atakavyo, ndivyo itakavyokuwa. Yeye ndo ajuae, sisi kumuombea tu. Ya latifan lam yazal ultuf bina fima nazal innaka latifun lam tazal ultuf bina wal bas. Muomba atupe lutf bas. Kwa hiyo hakuna lokasikia wewe ona miskini amekosa mato kwa pressure. Pressure haiji ila uwe una pressure. Sijui umenifahamu Kiswahili? Kuna watu wana pressure lakini hawajui kwamba wao wana pressure kwa sababu hawana pressure. Si utamsikia mtu kwambia bwana anitia pressure, amemjaza pressure. Sasa ile pressure ndo husababisha pressure, lakini wewe kila ukitiwa pressure hupandi pressure, hutokuwa na pressure. Sijui umenifahamu hapa Kiswahili? Pressure sisi Kiswahili, yani Kiswahili pressure ni maudhiko, si ndio? Amenitia pressure, amenipandisha pressure, maana yake amenikupandisha nini? Sasa kuna na watu hawajui kupanda maudhiko. Hawa hata wakiwa na pressure haiwezi kuwapanda ile pressure kwa sababu hawapandwi na maudhiko. Lakini wewe una pressure na tabia yako ni kupanda manake wewe una tabia ya maudhiko, kisha ukapata maradhi ya maudhiko. Sasa saa zote ile pressure ndio saa zote ufanya nini? Hupanda. Lakini wengine kuna watu pressure zao ziko kwenye friji zimeganda. Wako watu wana pressure, akwambia mimi sasa miaka 20 sijawahi kwenda hospitali kushtakia pressure, wala sijawahi kupima nikamwambia pressure iko juu. Nikisikia vibaya vibaya tu saa nyingine napiga dawa, au kama ya kupanda natumia za kuteremsha, kama ya kuteremsha natumia za kupanda, kwisha. Lakini sasa wewe una pressure, una maradhi ya pressure, na tabia yako ukitiwa pressure wapanda pressure, saa zote utakuwa uko na pressure. Basi hapo ndo mpendapo mara ukasikia mtu amekosa nini? Kwa nini akose mato? Kwa sababu ya maradhi ya pressure. Kwa nini impande? Kwa sababu yeye ana pressure. Pressure ni maudhiko. Sasa hakuna kitu kinadhoofisha mato kama maudhiko, na hakuna kitu kinakipa mato nguvu kama furaha. Sasa huyu babangu mimi najua huku kukosa mato ni huzni yangu mimi. Idhhabu biqamisi hadha, nendeni na kanduini. Faalquhu ala wajhihi, mwekeeni, si yeye haoni, usimpe mkononi, ukienda tu iweke kwenye uso. Ala wajhi abi, mbona siwaambia ala wajhi abikum? Babangu, manake yeye huzni hii ni kwa ajili yangu mimi tu. Yati basira, atarudi awe haona. Haya maneno ataka imani. Mtu haoni hutibiwa kwa kanzu. Ha? Akafanya operation tena hospitali ya Oxford, sijui hospitali wapi huko, hospitali gani sijui gani. Hospitali ya Mungu ini, hospitali ya Allah, hospitali ya man idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, hospitali ambayo kwamba la yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama, hakuna kimshindacho. Hospitali ambayo kwamba imeandikwa katika mlango wake wa huwa ala kulli shay'in, hospitali ambayo kwamba imeandikwa kwenye geti lake wa idha maridtu fa huwa khalas. Taka tena hospitali gani nzuri zaidi? Yati basira. Si tu baba akishakuwa yuwaona, watuni bi ahlikum ajma'in, njoni na jamaa zenu wote. Nasemekana walikuwa takriban watu 93 wake kwa waume. Na hapo utamwona Yusuf hakumwambia nileteni babangu, nyinyi ndugu zangu nileteni watu wenu. Kwa nini? Kwa sababu mimi siwezi adabu yangu kwambia nileteni babangu, nitakuwa nimemwamrisha. Lakini mimi nikiwaambia nileteni jamaa zenu na katika jamaa zenu ni babangu, mimi sitakuwa sikumwambia nileteni babangu, nileteni jamaa zenu na katika jamaa zenu ni babangu. Angalia uslubi wa kuzungumza. Mwambie, sio mwambie baba aje, Wewe mwambie ndugu yako ndo wewe na wazee wako, ni babako, lakini adabu haikupi kumwambia njoo wewe, njoo na baba. Maana yake utakuwa umemwambia baba afanya nini? Njoo. Na haikupi adabu. Kuna adabul kalam au adabul khitaba, adabu ya namna kuzungumza na mwenzako. Sayyidina al-Abbas bin Abdul Muttalib, ammi yake Mtume Abbas ndio mdogo katika ammi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani si mdogo kabisa, mdogo kabisa ni Hamza. Manake Hamza ndo alinyonya na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abbas alikuwa ni mkubwa wa Hamza. Alikuwa akiulizwa ya Abbas, babake Abdullah bin Abbas, akiulizwa ya Abbas, wewe na Mtume mkubwa nani? Akisema Mtume ni mkubwa wangu, lakini mimi nimezaliwa kabla yake. Umesikia Kiswahili? Mtume ni mkubwa kunishinda mimi, lakini mimi nimezaliwa kabla. Maana yake mkubwa ni nani? Yeye. Lakini hawezi kusema mimi ni mkubwa wa, angalia adabu hii. Hawezi kusema mimi ni mkubwa wa mtume, lakini mimi nimezaliwa kabla mtume, lakini mtume ni mkubwa kunishinda, kwa sababu ana utume. Nani atakuwa mkubwa wa mtume sallallahu alaihi wasallam? Sasa ambia waatuni bi ahlikum ajma'in, nieteni jamaa zenu wote, ndoni nao. Haya, watu wameshapewa kanzu, waondoka sasa, furaha. Kumbe Yusufu yuko, hajafa. Wakatoka sasa. Walipotoka ndani ya mji, Mwenyezi Mungu atuambia walamma fasalatil iru, ule msafara ulipotoka tu pale mjini ukawa uko nje ya mji, Barkia huko, mwazitaje zile zile za zamani, zile za kutuma, zile ya haraka, ile telegram ikitumwa ikatumwa message sent. Sasa hapa walamma fasalatil iru qala abuhum, baba huku yuko Kanaan, hawa wako Masri, asema inni la ajidu riha Yusufa. He, mimi nasikia harufu ya Yusuf. Ha? Mtu sasa atashangaa hapa, hu baba ni vipi haya maneno, mbona hii Qur'ani yatuelezea kitu namna hii? Inni ajidu riha Yusufa. Ile kanzu ilikuwa ni ya Nabii Yusuf, bila shaka kanzu ya Yusuf itakuwa yanuka jasho la nani? Inni ajidu riha Yusufa laula an tufannidun, lau nyinyi hamutonifanya mimi ni mpuzuko au nimepiswa, lau hamutonipisisha, yani mkanifanya sasa babu, sasa baba miskini. Si utaona mtu zingine unazungumza kitu mwingine huko nyuma, maanake usimtukulie haziko tena, mekuwa huinenea maneno tu sampuli sampuli. Lao nyinyi hamutonifanya mimi nimepiswa, lakini mimi nawaambia kweli, mimi nasikia harufu ya Yusuf. Suala, harufu hupatwa, ajidu ni kupata, au harufu yusham hunukwa? Harufu hunukwa. Qur'ani ilikuwa itakayeseme inni ashummu riha Yusufa, lakini inni ajidu manake ni zaidi ya kusikia harufu, manake mimi harufu ya Yusuf imeshaniingia, imenipata mpaka nimekuwa nimepata wajdi, yani sisi itamajadi, manake nimekuwa hai hoi kwa ile harufu ya Yusuf imeniingia, imenivaa, mmekuwa sioni sisikii na muona Yusuf tu. Siku zote aambiwao jambo huwa ima atakwambia yawezekana, ima akwambia umezidi. Kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipowaita Makureshi, ya maashara Quraish, kisha akawaambia Mimi nikiwaambia kuna adui nyuma hii jabali, mtanisadiki? Akamwambia kweli tutakusadiki. Basi mimi nawahofisha adhabu ya moto kesho kiyama. Abu Lahab akamwambia tabban laka ya Muhammad, ali hadha jamaatana, yani wewe watuita kwa zishindo zote kutuambia mambo ya Mungu. Tabban laka. Mungu akamwambia tabbat yada abi lahabin wa tab. Umeona? Sasa watu kuna wenye kushangaa katika habari, kuna mwingine atanyamato, kuna mwingine takutolea mato, kuna mwingine takufuta stezi. Manake hii ya leo kali. Au wengine watakwambia hizo habari za Wajackoyah hizo. Yaani ni habari za watu wa, lakini hawazijana. Sikiliza wale wakamwambiaje wajukuu, wakamwambiaje babu yao? Qalu, wakasema tallahi. Na angalia katika surati Yusuf hakuna wallahi wallahi, kila ukiipata yamini huja kwa te. Tallahi, tumesema te hutumika kuapa kwa kushangaa. Ukiapa kwa kushangaa, kuna kuapa kwa uhakika hutotumia te, lakini ukiapa kwamba washangaa, ni kweli haya, hela mche Mungu ni kweli au tallahi, twaapa baba yetu, innaka la fi dhalalika alqadim, wewe uko katika yale yale mapenzi ya zamani. Moja katika majina ya mapenzi ni dhalal. Yaani mtu mpenda mtu, ukipenda kitu mpaka ukapotea katika kila kitu, ukawa kila ukionacho wakiona ni kile ukipendacho, au ukapotea katika mapenzi mpaka ukawa hujui utumie njia gani uweze kumfikia ule unaye mpenda, kwa sababu kila njia waiona ni longwe, kama alivyoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wadhuha, wa wajadaka lalan fahada, tulikupata wewe wapenda, wampenda Mola wako, lakini hujui ni njia gani uitumie mpaka umfikie Mola wako. Fahada, akakuongoza, tumia njia hii. Si kila dhalal ni upotevu, bal dhalal ni moja katika majina ya mapenzi, lakini ni mapenzi ambayo kwamba yamefikia kwenye stage sio ya kawaida kama hini. Upende mpaka mato yafanye nini? Yapotee. Sio wewe wapenda, lakini umwelezea mtu mimi nampenda sana, na huku asindia usingizi hauji. Au asema mimi nampenda lakini ngoja nitakuelezea baadaye, nasikia njaa sasa. Apendaye hasinzii, apendaye hasikii njaa, apendaye hasikii baridi, apendaye hasikii joto. Innaka la fi dhalalika alqadim. Wewe mapenzi yale ulionayo ya kumpenda Yusuf bado yametumbuka leo mapia, na hii ya leo ni mpya hii latest ni ya 2022 hii. Ni kweli yawezekana mtu kunuka kitu kwa harufu ya mbali? Ikiwa wewe waamini Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu, ikiwa waamini kuna Mungu na waamini kwamba ikiwa Mungu ameweza kumpa uweza jibwa, mbwa, dog, wajua mbwa waweza, aweza mtu mwenyewe yuko mwenye mbwa yuko raha leo, au mwenye mbwa yuko hapa, mbwa wapita naye raha leo, akakataa kwenda huku au kwenda huku, ataka kuja msikitini kwa sababu ataka kumjia nani? Mmejuaje huyu? Harufu, usikia harufu mbali sana, haswa upate upepo wa matlai, upepo toka huku kwenda huku, mbwa uko Kisauni aweza kusikia harufu ya hapa. Ingawa hawa mbwa pia watafautiana, manake mbwa ni fasila nyingi sana. Kuna wolf dog, sijui kuna wild dog, sijui kuna shepherd, sijui kuna shafa, wako aina nyingi, na kila aina Mungu amewapa khisis, yani wamehusika na wengine watumia mashikio, ukamwona umeliweka moja mbele moja huku, yani kama antena, mara ligeuza hivi. Wanyama wengi watumia hawas, Na ndio ukaona kwa nini wanyama wapenda kutembea usiku, kwa sababu hawatumii sensa ya macho kuliko sensa ya nini? Ya masikio na sensa ya nini? Ya pua. Angalia nguruwe ule. Nguruwe hunuka muhogo na uko chini ya ardhi. Akayua hapa kuna muhogo. Mbona hafukui kwenye mbuyu? Ayua nitapata nini hapa chini? Lakini akipambana na shamba la mihogo tena habahatishi, atafukua mahala ayua ni kenda kweli, muhogo uko kweli. Muhogo uko chini ya ardhi na yeye akausikia harufu akiwa juu ya ardhi. Na nikupe nyingine, wewe wajua maana ya maiti kutiwa karafuu? Ule maiti akioshwa mwisho utiwa nini? Ile karafuu hakuna hayawani hata mmoja aipendao. Sababu ya kutiwa ile karafuu, kuna hayawani akipita ayua hapa chini kuna nyama ya binadamu, lakini sasa akipita hasikii harufu ya nyama, hasikii harufu ya nini? Ndo asifukue. Lakini tungekwenda kukuta maiti wingi wameliwa. Subhanallah. Sasa wewe usishangae kusikia mahala pako open, hayawani usikia mpaka chini ya kaburi. Wewe angalia ule kaburi na jamaa hukuemeza mtanga bado haiyashikana, wakaemeza wakaemeza, na hapo hapo ngoma ikanuka yu, kila akipiga pua karafuu, kila akipiga pua, hii mbaya hii, huyo akaenda zake, ikamsaidia. Subhanallah, subhanallah. Angalia sasa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa power, aliipa power kando ya Yusuf kuweza kutoa harufu, na akaipa power pua ya Nabii Allah Yaqub kuweza kusikia ile harufu. Kuna watu pua zao husikia majasho tu, ye mafuta mazuri hashiki. Na kuna watu hawashiki harufu mbaya, kwambia mimi nina sinus, sisikii harufu, hasikii lolote, sikii mbaya, hasikii nzuri. Kwa hiyo tuangalie, tusishangae ilikuwaje, ilikuwaje, tujue ilikuwa kwa irada ya nani? Allah. Yule ambaye kwamba amewezesha kuweza kumfanya hayawani fulani aweze kusikia harufu ya masafa fulani na mwingine aweze kusikia harufu. Wewe angalia wale hayawani, huyu waiye, huyu ndiye mamangu. Hayawani ukawaona wamekusanyika mia maelfu kwa maelfu, kukaingia simba wakaenda mbio, kisha wale watoto akaja mpaka kwa mamake, akaingia tini ya bubu la huyu, silo, akaingia tini ya bubu la hili silo, akaingia halina alama. Ni nini inaomfanya akayua? Ni harufu. Kwani wale ng'ombe maziwa yao yote ni maziwa ya ng'ombe, lakini ili silo bubu langu, ili sio titi langu, mpaka akalipata lake kupitia nini? Harufu. Inni la ajidu riha Yusufa laula an tufannidun qalu tallahi innaka la fi dhalalikal. Manake kama wamechoka na stori za Yusuf, kila saa kusikia Yusuf Yusuf, wewe bwana. Haya, falamma anjaa albashiru, alipokuja mbashiriaji. Mbashiriaji ni yule anaoleta habari nzuri. Yule atakayekuleta habari nzuri huitwa bashir, na yule aletao habari za kuhofisha, yani kuogopesha watu kwamba jamanini tumuogope Mungu, jamanini tuacheni maasia, jamanini tusipende dunia, huitwa nadhir. Bashirin wa nadhir au mubashiran wa mundhira. Haya maina mawili, yani mmoja huleta habari ya kukuogopesha na mmoja kuleta habari ya kukupendekeza. Falamma anjaa albashiru, alipokuja sasa huyo Bashir, alqahu, aliitupa ile kanzu ala wajhihi, kwenye uso wa babake. Alipoitupa tu, kazi iliyoifanya, fartadda basira, akarudi kawa yuwaona. Irtad ni kurudia kitu kile ambacho kwamba uliokuweko kabla ya kile ambacho kimezuka katikati yake. Na ndio kaona katika Qur'ani kwamba waman yartadid minkum an dini, na ule atakaye kuiata dini akarudi kule alokuweko. Irtadda ni kurudi Katika hali ile huyu alikuwa yuwaona, akawa kipofu, akarudi tena akawa yuwafanya nini? Yuwaona. Kinyume ule aliozaliwa kipofu akiona haambiwi irtadda basira, huambiwa absara, ameona. Sasa mambo akiona mwanzo akaona jogoo ndo haya, kisha mato apotea, akisikia ndovu ndovu asema kama jogoo. Kwa sababu yale ukiona ameona nini? Jogoo. Irtadda basira, akarudi tena sasa akawa yuwaona. Baba sasa hapa qala, sikiza sasa waja wa Mungu, na hapa ndipo mahala muhimu utamjua mtu, je, ni mtu wa Mungu au si wa Mungu? Ni wakati anapopata jambo lolote, lile jambo hulitegemezea kwa nani? Tuko falamma anjaa albashiru alqahu ala wajhihi fartadda basira qala alam aqul lakum inni a'lamu min Allah ma la ta'lamun, mimi najua ukimtegemea Mungu hupiti patupu. Mimi nayajua mambo kwa Mungu, nyinyi hamuyajui. Najua kazi ya Mungu nilikiwaambia, lakini nyinyi mkiniona mimi nasikitika tu kwamba sipambana. Kwa nini sijapambana naye? Lakini nina mambo nayajua kwa Mwenyezi Mungu ambayo kwamba nyinyi hamuyajui, lakini mlikuwa hamunikubalii haya. Lakini ukimwona mtu akipata mambo hujitegemezee, tuliplani, tulipanga, tulijiandaa. Ha? Muogope mtu kama huyo, hafai kuaminiwa. Na viongozi wengi wana tabia hii, ni wachache. Viongozi wengi wana tabia hii, baada ya kupata hawaelezi, hawatupi shukurani zao kwa Mola. Sema alhamdulillah, ni Mungu, yote ni utendakazi wa Mungu, yote ni matakwa yake Mungu, yote ni taufiki yake Mungu, yote ni mapendeleo yake Mungu. Si bidii zetu, si mipangilio yetu, si pesa zetu, si siasa zetu, si kampeni zetu, si kujitolea kwetu, ni matakwa ya nani? Ni wachache ukamsikia mtu anayo lugha kama hizo. Na dalili, uchache wa kumwamini Mola wake, uchache wa mategemeo kwa Mola wake, na haswa wakati wa furaha. Haswa wakati wa furaha ndio mahala mtu huweza kujulikana. Manake wakati wa shida kila mmoja atarudi, Mola wangu, Mola wangu. Lakini la taarafa ila Allahi fi rakhai, Mtume asema jitambulishe kwa Mungu wakati wa furaha, yaarifka fi shidda, Mungu atakujua wakati wa matatizo. Sio wakati wa furaha wewe mwanzo useme yote ni vijana yangu, wote ni plani yangu, yote ni pesa zangu. Ngoja kuoneshe. Una pesa we, una plani wewe, ngoja fikishwa mahala utistiwe tu kidogo, ndo utajua jiji hapo. Lakini ukamwona mtu wakati akipata ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, ya salam. Na hoyo mara nyingi hakosi tena kile alopewa, kile anachokiona mimi nimekipata kwa Mungu. Kwanza huwa na uoga kama alivyoweza kunipa, kama mmepata ni Mungu alonipa, ajua kwamba na Mungu aweza kunipokonya, hawi na jeuri. Lakini ule aonao kwamba amepata kwa nini pesa zake, amepata kwa nini plani yake, amepata nini nguvu zake, amepata kwa nini kujitolea kwake, amepata kwa nini hodari wake, huyu huwa na jeuri na kibri. Qala alam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Haya, sikiza sasa. Vijana sasa wakaona kumbe sisi yale yote tukimfanyia baba sasa yamegunduliwa. Tukimwambia baba Yusuf ameliwa na nani? Tumekuya nayo, tumemwona sisi wenyewe live Yusuf. Tutamwambia nini baba sasa? Tuna lugha gani ya kumweleza babetu? Hakuna ila qalu ya abana, babetu, tumekukosea sana, tumekuendea kinyume sana, tulitarajilo istaghfir lana dhunubana, tutakie msamaha, makosa tumeyafanya. Inna kunna khatiin, sisi tuwe ni wenye kukosea, tumekukosea sana, tutakalo takaotuombe Mungu. Na hii ndiyo muungwana. Muungwana akikosea hukubali lile, akataka msamaha. Ah bwana, ya nini kwenda mbali, mwambie tu nimekosea, nisamehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea katika Qur'ani, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh innahu, kisha akasemaje? Wama yulaqaha illa alladhina, wama yulaqaha. Si kazi ndogo wewe kuweza kukubali kosa na kuweza kukubali kutakiwa msamaha, si jambo dogo. Yatakiwa mwenye kifua, sio kifua cha kubeba ubuyu, kifua cha kuweza kujitolea muhanga, ukaona kwamba umekosea na wahitaji kuombewa msamaha na kukubali lile kosa ulilofanya. Ya abana istaghfir lana dhunubana inna kunna khatiin. Haya, baba naye angalia uslubi wa Qur'ani. Mtu akija akikuomba msamaha kwa kosa alofanya, huna haja kumwambia lakini boss umeniumiza, lakini boss umeninyanyasa, lakini boss umeniharibia, lakini boss lako mawili, ima naweza au siwezi. Hakuna tena kutaja. Qala sawfa astaghfiru lakum rabbi, sawfa, nitawaombea. Kwa nini aliwaambia nitawaombea? Nabii Allah Yaqub yasemekana kwamba hawa walipokuja kuomba msamaha ilikuwa ni mwezi kama hunu. Huu mwezi gani? Wa Kiarabu. Maana kizungu wengi watautaja. Wa Kiarabu, Muharram. Ilikuwa mwanzo mwanzo wa Muharram. Akawaambia subirini mpaka ifike siku ya Ashura. Hii ni kauli baadhi ya wanazuoni, kwa sababu Ashura ni siku tukufu. Wengine wasema la, ilikuwa ni wakati wa mtana. Akawaambia saufa astaghfiru lakum rabbi, nitawaombea msamaha ikifika wakati wa kuomba msamaha, yani usiku. Kwa sababu usiku, kila usiku Mwenyezi Mungu huteremka akasema hal min mustaghfirin fa aghfira, je, kuna anayeomba msamaha nimpe msamaha? Kuna anayehitaji msamaha? Sasa subirini hiyo time ya usiku, nikiinuka usiku mimi kuomba msamaha na nyinyi nitafanya nini? Nitawaombea msamaha. Wengine watuambia kauli ya kuambia saastaghfiru lakum rabbi ni kuwaonesha kwamba hilo mulonambia nimelikubali na mimi nitalihakikisha, kuliko pangine sengine mtu kumwambia bwana nitakupa, kwambia haya tayari shakubaliwa. Mbona amenikubalia haraka huyu kweli? Lakini unajua sengine mtu akwambia bwana kesho nataka nije chukue gari, njoo tu. Umenirusha ndiani. Kesho tarajia inshallah nitakupa jawabu zuri. Kujua kwamba atakwenda alifikirie jibu litakalokuja litakuja limekuja la makini. Lakini huyu mimi naona ameniondosha ndiani tu, nikimpigia tena simu hatoshika. Na kweli kwa bahati mbaya ukipiga simu network tu iko mbaya, usema umeona ameshazima simu. Subhanallah. Wa khuliqa al-insanu ajula, wanadamu kwa kuhukumu haraka haraka. Sawfa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim, mimi nitawaombea msamaha, msijali. Haya ya tumemaliza sasa. Watoto wamerudi na kanzu, wameonana na babao, wamemweleza. Manake Qur'ani huja kutuletea zile pati ambazo kwamba ni very important. Bila shaka siku hiyo kukatindwa, watu wakala kwa pamoja, wana furaha ya kuwa Yusufu uko hai, baba huona kuna idi kama hiyo. Idi hiyo Baadaye na kule wametumwa, wameambiwa mukenda mkisha kumpa baba na nyinyi fungeni safari mje zenu Ulaya. Si ndio watu wanavyotamani huko? La mtu tamani Ulaya. Nawaambia hapa hivi sasa mtasikia watu Ulaya watamani kuya huko kabisa. Hii climate na environment inavyokwenda, mtasikia watu Ulaya hurudi zao huko. Wale waliokuwa na citizen za huku wana dual citizen, bahati yao. Wale ambao hawana sasa waje waishi huku maisha ya kulipia huku, sio maishi maisha ya bure. Ngojani wale wakajiandaa sasa, waezao kwa Yusuf, wakaja mpaka kwa Yusuf. Yusuf akapewa habari, bwana sisi fulani, manake walitanguliza watu, si wale watu sasa familia nzima ije, wakatanguliza, nenda nikawaambie sisi tutaondoka juma kadhaa, tukiondoka siku kadhaa, tarajia safari ya hapa na huko ni siku kadhaa, kwa hiyo tarajia siku fulani sitakuwa ni wenye kufika. Yusuf akaandaa, mnahitaji ile kumpokea siku ya mapokezi, reception day, sio haina, hakuna kupokewa kiongozi kama wale Ansar walivyokuwa na Muhajirini wakimngojea Mtume swalla sallam wampokee kuja wapi? Madina. Sasa na hawa walitangulia wakamwambia baba na khalati yako watakuja na wale vijana na familia yote kwa jumla itaingia siku fulani. Yusuf akaandalia maandalizi ya kuwapokea. Uzuri wazungu hawana maandalizi haya, maanake hakuna ina, hakuna. Uzuri. Nabii Allah Yusuf akaweka watu kwa mfano, tukipiga mfano hapa Mombasa Kibarani, kwamba wakifika Kibarani mtu aje kunipa ripoti kwamba hao ndio jamaa wamekurubia. Bas walipofika akaja kuambiwa Nabii Allah Yusuf, akashindwa kukaa kumsubiri pale pale babake ndani ya mji, ikabidi atoke kwenda kumkimbilia babake, kuona baba yule ndo baba, na baba kuona yule ndiye mtoto. Baba teremka kwenye mnyama, hataki, kaanguka. Yusuf naye hakuzoea kwenda mbio, kaanguka. Hizi zaitwa kuna vitu viwili mwanadamu hawezi kujitamalaki wala hawezi kudanganya katika vitu hivyo viwili. Hata ukajifanyisha, aelewao ataelewa hii ni sinema tu, lakini ukweli wa mambo, hivi vitu viwili havifanyishwi, furaha na huzuni. Ukifurahika kuna mambo utayafanya bila ya kutaka wewe, na kuna huzuni, ukipewa habari ya huzuni kuna mambo waweza kuyafanya bila ya kujijua wewe ni nani, wewe ni nani, wewe ni nani, wewe ni nani. Si wewe, ni ile huzuni imekutukua na ni ile furaha imekuchukua. Sikia mtu wewe unaona mtu si jambo hata sina maana, ukitizionga la mpira bao lime kunani wewe mtu mzima wewe la haula wala quwwata. Hey, mtu mzima na akili yako wewe ukitizie, utapita kwenye nyumba usikie kelele, kunani? Ah, ba leo kuna bao hilo. Na saa ingine ameshika remote, pengine defender wake mwenyewe piga kitu pumbavu, piga TV kio, ha, umetia hasara. Ingawa huku kwetu hakuna hao waitendekeza, lakini wako watu hufanya hayo. Memuudhi TV imemfurahisha, meinuka, uzengea mtu amshike amuinue, la haula, wewe kunani wewe? Naye kimuudhi tukane. Hivi ni vitu Mungu amevijalia ni katika tabia ya mwanadamu na havina malika, yani huwezi kustahamili furaha ikija. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipojiwa na Jaafar bin Abi Talib akawa asema, la adri, mi sijui leo ni furahi bifathi Khaybara am biqudumi Jaafara, sijui hata ni manake furaha zimemjaa. Jaafar amekuja kutoka Habasha na huko aletewa habari kwamba Sayyidina Ali ameiftahi ngome kubwa ya Mayahudi imevundwa. Kasi sijui ni furahi kwa lipi. Kuna bwana mmoja alikuja kwa mfalme mmoja akamwambia, bwana, mimi nimemuota Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akupa salamu. Ha? Bwana akamwambia, sema nini? Nimemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam akusalimia. Sema nini? Bwana, nimemuota Mtume. Wasema nini? Ah, bwana ni hayo, kama umesikia haya kama akamwambia, mimi nilikuwa nimekuwekea milioni kila ukinambia. Kila ukinambia na kuongezea milioni, lakini umekatisha. Hujui ile raha nisikiao kuambiwa bwana kwamba wewe umemwota Mtume wanipa mimi salamu. Hujui ile furaha nilikuwa mimi naisikia kila ukisema milioni, kila umekatiza wewe. Ningemaliza ufalme wangu wote leo juu ya neno kama hilo. Angalia, metoka kwenye mizani. Subhanallah. Kisha ndo mwambie mtu, ah bana, Qur'ani mgonjwa akisomewa haimfanyi lolote. Neno mtu usome huambiwa likampandisha pressure. Uyamuona mtu ameambiwa neno akapanda pressure, ule po akaanguka. Mtu ambiwa neno tu likampandisha pressure, wapo pu chini. Na mtu ambiwa neno pupu akainuka. Itakuwa maneno ya Mungu. Ni kwa sisi tu itikadi yetu kwa maneno ya Mungu machache. Lakini wewe kuna maneno ukiambiwa ukasimama, kuna maneno ukafurana, maneno ukaviva mato ukafikiri umevuta, umepewa dawa za mjakoya. Mato akawa mekundu kunani? Utakunena uwezi manake imekupata. Unani? Wewe bala haya umeambiwa maneno ya kishenzi ya kipumbavu, hayafai hata kutawa, yamekutafa. Hayo kitakuwa maneno ya Mungu. Maneno ambayo kwamba wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma, pozo. Ukiwa hukupoa, tatizo si ile Qur'ani, tatizo ni moyo wako, hauja receive ile Qur'ani kisawasawa. Lakini ikiwa moyo wako wa receive kisawasawa, lazima upoe. Hawezi. Wajua kuna dawa, kuna na dawa. Wazungu wanamsemo kwambia pesa zaweza kununua kitanda, lakini haziwezi kununua nini? Usingizi. Pesa zaweza kununua nyumba, lakini haziwezi kununua nini? Furaha. Pesa zaweza kununua dawa, lakini haziwezi kununua nini? Pozo. Kwani kila lao dawa poa? Kwambia bana, badilishia dawa hizi. Ona kila utidi kudangana. Sasa Mwenyezi Mungu hakusifu Qur'ani kwamba ni dawa. Qur'ani ni nini? Pozo, sio dawa. Kazi ya dawa ni kufanya nini? Kila lao dawa atarajia katika kuilele dawa afanye nini? Apone. Mwenyezi Mungu hakusema Qur'ani ni dawa. Qur'ani ni ponyo. Wewe ukisha kuitumia Qur'ani umeshapona. Lakini sisi Qur'ani huijaribu, dawa huziamini. Lakini ukiamini Qur'ani, fana alayki kufa, hakuna break. Yakhi, mtu ameumwa na Scorpio, wamjua Scorpio? Nge kitumbo. Nge kitumbo ni hatari hata kushinda nyoka. Mesomewa Suratul Fatiha tu, pa mepoa. Suratul Fatiha hakupigwa sindano ya tetanasi, hakusuguliwa miti. Suratul Fatiha peke yake katoa mbuzi takriban 21. Yo ustadhi atakumpa 50 wewe. Ule ustadhi pia mwenye kusoma hasomi kwa khushui. Hela mwekee mwanzo ustadhi 20,000 30,000 hapo mbele, mwambie ustadhi advance ni ya dua. Atasoma Qur'ani kwa khushui zote baba. Lakini ustadhi soma Yasini atakayemaliza haraka haraka, kwa hiyo ayo 50 kwa 50. Kisha nena ule ustadhi dua yake atasikabuli. Wewe unataka kabuli kwa 50?
Wewe unawazimu? Watu wamewasomea watu Qur'ani Suratul Fatiha, kapewa mbuzi 21 kwa Suratul Fatiha. Ngampe mbuzi mmoja ule mwalimu. Wallahi watu hudharau. Wallahi watu hudharau, na ndio hata na walimu miskini wa kusomea hufikiria sijui kuna mwingine atanipigia simu nikasome pengine hapa 50 na pale 50. Tena mtu amtoe hapa mtu mpaka Nyali kwa tukutuku, kisha yeye akupe tukutuku bei gani? 200. 200 na kurudi 200, ha akupe 500, 100 yako. Ha! Tukua mwenyewe tarudi kwa miguu. Akitoka yule mwalimu mwambie ya Rab, siku na ile kutuma pesa makosa, ukituma fanya nini? Reverse. Mwambie ya Rabbi reverse ile zunguo. Haya, twendeni tutafika. Falamma dakhalu ala Yusufa, sasa ile familia imepokewa na Yusuf, wamekuja Yusuf akawapokea. Awa ilaihi abawaihi, aliwakumbatia akawaeka karibu wale wazee wake. Abawaihi hapa imekusudiwa baba na mama, ingawa Yusuf hana mama, lakini ana mama wa kambu. Ni mamake wa kambu, yani mke wa babake, na ni khalati yake, ndugu yake mamake, baba mmoja mama mmoja. Awa ilaihi abawaihi waqala, akawaambia idkhulu misra insha Allahu aminin. Minna kiswa katika hii aya, nilipokwenda Misri, nilipofika airport, wale wakanambia we ni kimama, yani mask. Kamwambia lesh, kwa nini mimi nivae kimama fi corona? Kaambia Mwenyezi Mungu amenena idkhulu misra insha Allah, kala yalla dkhul. Mungu ametuambia ingiani Misri insha Allah aminin. Nyinyi mnataka tuingie na hofu? Mungu atuambia idkhulu misra insha Allah, yani hala kaunikum aminin, mumeaminika na kila kitu. Leo kwa nini mutuvalishe kimama? Sema yo kalam sahih, yalla dkhul. Lakini usibahatishe, wengine watakwambia nenda jela. Warafaa abawaihi ala al-arsh, akawainua wazazi wake akaweka kwenye kile kiti anachokalia mfalume. Wakharru lahu sujada, baba na ndugu wote wakamsujudia Yusuf. Yusuf angalia, ndugu 10 ni ndugu 11 na baba na nani na mama, wote wakamsujudia Yusuf. Alipowaona hisabu ikaja 11 na hawa wawili, ahada ashara kaukaban washamsa baba walqamara mama, raaituhum, niliwaona. Kisha li kule kusujudu kwao ni kwangu mimi, ni kwa ajili yangu mimi tu, sajidini wakinisujudia. Yusuf hapa akasema qala ya abati, mekumbuka babangu, hadha ta'wilu ruyaya, hii ndio tafsiri ya ndoto yangu. Min qablu, kabla mimi sijaja hapa, zamani nilipoota mimi kali kijana, hii ndio tafsiri yake. Qad ja'alaha rabbi haqqan, Mungu amethibitisha imekuwa kweli. Hii ndoto si ndoto tu. Waqad ahsana bi, na Mola alinifanyia uzuri sana mimi. Ehe, uzuri wake ni nini? Idh akhrajani min as-sijn, aliponitoa mimi jela. Sikiza hapa hii aya sasa, hapa sikilizani kwa makini. Uzuri, angalia Yusuf amshukuru Mola kwa mazuri aliyomfanyia Yusuf. Wale ndugu walipomtukua walimtia wapi? Kisimani, ha? Lakini hakunena aliponitoa kisimani. Mbona hakuna kisima? Kwa sababu kisimani ni matendo baina ya Yusufu na nani? Na ndugu zake. Na wao wameshafanya nini? Wamesha nini? Wameshapatana. Ukipatana na mtu usitaje tena yale matatizo yaliyokuweko baina yako wewe na nani. Mbona Yusuf akutaye hapa anena idh ahsana bi, anenaje?
Waqad ahsana bi, na Mungu amenifanyia vizuri sana mimi. Uzuri wenyewe. Idh akhrajani min as-sijn, kwani wewe ulizaliwa ndani ya jela? Wewe ulizaliwa kwenu. Kwenu ndugu zako wakakutukua wakaenda wakakutia kwenye nini? Kisima. Kisima ukatolewa kisimani ukapelekwa kwenye nyumba ya mfalme wa Masri. Nyumba ukatolewa ukapelekwa wapi? Haya hayanihusu baina mimi na ndugu zangu. Yale yalopita yamepita. Lakini mimi naona neema kubwa Mungu alionineemesha ni aliponitoa mimi jela. Jela niliingia kwa mbinu na zitimbi za mwanamke. Idha akhrajani min as-sijn, situ wajaa bikum min albadwi, na akawaleta nyinyi kutoka mashambani huko. Min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati. Angalia, na hata hasemi baada mimi na ndugu zangu kukosana, baada ya shetani kuwatia wasiwasi, kuwatia chuki baina yangu mimi shetani. Hata si angalia, siku zote mwanadamu akishakwambia najua bwana ni shetani aliyokufanya ukafanya hayo, maana yake hajakwambia ni wewe. Shetani unaambia mimi sasa uko unataka kukwambia wewe? Si haba mtu akwambia, yani wewe umemtukana mtu, yeye kwa ubinadamu akakwambia bwana mimi najua si wewe, ni nani? Mimi shetani. Ewe haba wewe ndio shetani. Sasa mimi nakwambia najua si wewe shetani, ni maana kwamba hili jambo si la kutarajiwa kwako wewe, lakini shetani aweza kumuingia mwanadamu yoyote. Si shetani, mimi mwenyewe. Leo ni adui mno, mbaya mno. Mwanzo ukiwa na utesi wewe na mwenzako mumesuluhiana, hufai kutaja katika utesi. Na ikiwa wataka kutaja usimtegemezee yeye, tegemezea nani? Si Allah. Shetani. Utesi, ukitaka kuelezea utesi baina yako wewe na mwenzako usimtegemezee yeye, yule mbaya, yule mkorofi, yule adui. Sema yule mimi na yeye tulikosana baada ya shetani kuingilia katikati yetu mimi na yeye. Sijui mmenifahamu hapa? Angalia aya tuambiaje? Waqad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wa ja'akum min al-badwi. Wakati gani? Min ba'di ma an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati, baada ya kuwa kulikuwa kumeingia tetesi, kumeingia ugomvi, kumeingia chuki, zimeingia kupitia nani? Zimeingia kupitia nani? Shetani. Santa. Mbona hakutaja zimeingia ni husda kati yangu? Si husda, ni shetani. Sasa nikisha kusema shetani, nishakufanya wewe huna chuki na mimi wala mimi sina chuki, lakini atuteteshao baina mimi na wewe ni nani? Shetani. Angalia usulubi wa Qur'ani unavyotufundisha. Ajabu ni kitu kimoja, wanasiasa wakimaliza siasa hata hawaambiani haya. Jana mimi nilikwenda tausia kwenye kisomo kwa almarhum Sheikh Salim Bajabir kule Amkeni. Nimekuta wanasiasa wawili walikuwa tayari kuuana kule Lamu. Wamekuja na gari moja, gari moja. Huyu dereva, huyu kiti hapa ndo amtilisha story. Hata rais hayaapishwa, wameshakuwa kitu. Hata huyo governor ambaye kwamba walikimgombania hayaapishwa, ameapishwa leo. Jana mmewaona mimi kwa macho yangu. Mimi nikakaa karibu na wao. Sikupenda kupiga picha, watu wangenifasiri vingine, lakini ningetamani nipige picha niwaambie jamanini, hawa wamewatetesha wengi ndani ya Lamu, lakini wao wenyewe kumbe marafiki makubwa. Wanasiasa hawana hata kusema bwana ule ni shetani tu, ule ni ibilisi. Wao wenyewe wajua automatically siasa ikisha mimi na wewe ni marafiki. Lakini wajinga sisi leo mpaka leo kuna watu hawaambiani salamu alaikum. Leo mpaka leo kuna watu hawaangaliani wala hawapigiani simu wala hawatumiani message, na ni baba na mama family moja. Wameteteshwa na hawa mashetani wa kisiasa. Sasa basi angalau ikiwa hamuna sababu za kuambiana, Qur'ani hii yatufundisha. Tuambiaje?
Min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini, mwambie bwana tuliteta baada ya kuingilia kati ya mashetani wa kisiasa, yamekwisha. Kwani watu waliteta kwa ajili ya mitume? Sababu ya watu gani? Hichi kipindi cha siasa watu huteta kwa sababu ya nani? Ni hamumo. Watu wameteta kwa ajili ya kuwatetea watu gani? Wanasiasa. Wanasiasa wakimaliza tu wao marafiki. Na mimi niliwaambia hapa zamani, nikamwambia sisi hupigana kwa marungu, sisi hupigana kwa mawe, wao hupigana simu. Wao hupigiana simu, sisi hupigana mawe na matukano. Pumbavu, pumbavu wewe, mjinga, mjinga wewe, kadhaa kadhaa wewe. Wao boss, ni aje? Habari gani? Tutaonana lini? Tutaenda wapi? Ha? Hey, kisha kuna mtu mwenye akili kweli aweza kupigana kwa ajili ya watu namna hii? Hawana akili kweli? Wallah, nimeona bi ummi ainea, haya mato yangu, na hadithia kitu mmekiona mimi yana, niko msikitini mimi hapa, na Mungu ni shahidi. Watu wawili, huyu alikigombanisha watu kwa ajili ya gavana huyu, na huyu alikigombanisha watu kwa ajili ya gavana huyu. Jana wamekuja kwenye kisomo, wamepanda gari moja, moja dereva, mmoja yamtinisha story. Ha, nyinyi sema subhanallah. Ha, kweli katika siasa hakuna uadui wa kudumu wala rafiki wa kudumu. Lakini sisi sasa basi ukiteta na mtu angalau tukua hii aya. Aya yasemaje? Waqad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wajaa bikum min al-badwi min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati. Khalas, utesi umepatikana baina shetani aliingia kati. Khalas, shetani tumwambie a'udhu billahi minash shaitani, khalas, kwisha. Na imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah inna rabbi, hakika Mola wangu, latifun lima yasha, ni mpole, ni hodari wa kuyatukulia utaratibu mambo kwa lile alitakalo. Innahu, hakika yeye, huwa alalimu, ni mjuzi, alhakim, mwenye hikma katika mambo yake. Ilikuwa tuzungumzie, insha Allah tutaizungumzia kesho, nini hukumu ya hii sijida walosujudu hawa ndugu. Sisi twajua haifai kusujudia ila nani? Mbona hawa Qur'ani yenyewe yatuambia kwambaje, wakharru lahu, wakamsujudia. Je, yafaa kumsujudia mwanadamu? Insha Allah taala kesho usichelewe, tukianza tutaanza masala kama hayo. Sijida ziko aina ngapi? Sijida gani waliosujudu hawa? Sijida gani waliosujudu malaika? Na sijida gani ambao kwamba haifai? Na je, sasa hizi sijida kama hizi zilizopatikana kwa malaika, sijida iliyopatikana kwa Nabii Yusuf, je, kwetu sisi yafaa? Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Adhani.